Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naona leo ni vizuri tumtazame Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maneno yaliyokuwamo katika Alhamzia ambayo ni Imamu Busiri na yameandikwa katika Barzanji. Habadha iqdun su'dadun wa fakhari anta fihi al-yatimatul asma'u. Mwandishi ametumia fasihi kubwa akamuita Mtume sallallahu alayhi wasallam al-yatimatul asma'u. Al-yatimatul asma, yatima maana yake ni jiwe la thamani kubwa sana, madini ya thamani ya juu kupita kiasi, ndio inaitwa yatima. Lakini hapo Mtume Muhammad kaitwa yatima baada ya mwandishi kufananisha nasabu ya Mtume Muhammad na kidani kilichokuwa kizuri, kidani ambacho kimetengenezwa na madini yanaitwa farida, jamu yake faraidu. Ni ili upate nafasi ya kuijua nasabu ya Mtume Muhammad vizuri, akazungumza kwa lugha ambayo itakuwa inaeleweka kwa watu wote, akaifananisha kila mzee wa Mtume Muhammad akamfananisha na farida, ni moja katika majiwe mawe pia ya thamani, jamu yake ni faraid. Pale alipomtaja Adinani akasema wa hadha silku nadhamat faraidahu bananu sunnati sania. Na kidani hiki, tusema kidani hiki pamoja na kwamba neno ni silku, na kidani hiki na hiki ni kidani ambacho nadhamati faraida, zimepangilia mawe yake ya thamani, hayo madini ya thamani. Bananu sunnati sania, tindi za sunna iliyokuwa tukufu. Tindi ni hizi ncha za vidole hizi. Kwa hiyo sunna imefananishwa na mwanadamu ambaye ana mkono na tindi zake, lakini anachokisema ni kwamba hii nasabu ya Mtume unayoiona imeandikwa kwenye Barzanji imetokana na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio akasema hadha silku nadhamat faraidahu bananu sunnati sania, na kuonyesha kwamba nasabu ya Mtume imetokana na hadithi za Mtume Muhammad ni pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokataza kwamba nasabu yake isije ikavushwa mpaka ikafika kwa Adinani, ikavushwa zaidi ya Adinani, akisema Mtume la tarfauni fawqa Adinani, kwamba msije mkaninyanyua zaidi ya Adinani. Nasema amsaka anhu shari wa aba. Sasa turudi kule, akasifu mwisho, anaisifu kile kidani akisema habadha iqidun su'dadun wa fakhar anta fihi al-yatimatul asma, ni kupendeza kulikoje kwa kidani hiki kitukufu na cha fahari kubwa, ambacho kidani hicho wewe ndio jiwe la thamani kubwa zaidi, tena jiwe lenye kuhifadhika. Kwa nini Mtume Muhammad afananishwe na madini ya thamani kubwa ambayo hayapo yaliyopita madini yote ulimwenguni, anaitwa al-yatima? Na kwa nini iitwe al-asma hiyo yatima inayohifadhika? Ni kwamba inahifadhika ni kwamba atakayepata madini hayo kwa kawaida yake hahitaji madini mengine yoyote. Habari ya kutafuta madini ataiacha. Ni kama vile ambapo mtu atakapompata Mtume Muhammad hakuna atakayemhitaji zaidi ya Mtume Muhammad. Mwandishi akamwita Mtume al-yatimatul asma kwa sababu ya kwanza. Lakini pili, ni madini ambayo hayafanani kwa sifa na madini mengine yoyote kwa ule ubora wake. Kwa hiyo mwandishi pia akaita ni al-yatimatul asma'u, kwa maana ni kwamba hayafanani, sifa zake hazishirikiani na madini ya aina yoyote, kwa maana ni munazzahun an sharikin fi mahasinihi fajawharul husnu fihi ghairu munqasim, ni yenye kutakaswa na mshirika wa aina yoyote. Johari la uzuri la madini hayo si lenye kugawanyika. Ni kwamba ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ameitwa pia al-yatimatul asma kama hivyo kwa sababu sifa zake hazifanani na yoyote. Yule anayempenda Mtume Muhammad anakubali kwamba katika ulimwengu hakuna mbora zaidi ya Mtume Muhammad. Asiyempenda Mtume Muhammad anakubali kwamba katika ulimwengu hakuna mbora zaidi ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo hata anayemchukia moyo wake unamkubali kwamba huyu ni bora kuliko wote. Nitakupa mfano wa Michael Hart. Huyu ni mzungu Marekani. Katika kitabu chake ameandika maneno, nilikitazama kitabu chake ni ukurasa wa 32. Anasema, my choice of Muhammad to lead the list of most influential persons in the world may surprise some readers and questioned by others. Uamuzi wangu mimi wa kumchagua Mtume Muhammad to lead the list of most influential persons in the world, kuongoza watu ambao wenye matokeo makubwa ya manufaa katika huu ulimwengu. Asema unaweza ukawashangaza baadhi ya wasomaji, lakini sio hilo tu, pia ukaulizwa, ukazua maswali kwa watu wengi. But he is only person, is an only man, ndio mtu wa pekee in human history, katika historia ya mwanadamu, who was supremely successful in both secular and religious level. Lakini ndio mtu pekee katika ulimwengu, katika historia ya ulimwengu, ambaye mtu huyu ni mafanikio ya ajabu kabisa katika ulimwengu usiokuwa kidini na ulimwengu uliokuwa kidini. Michael Hart alipowahi kuulizwa, wamjua Mtume Muhammad? Alisema namjua kwa kumsoma. Wampenda? Sema simpendi. Lakini hii ndio hakika yake, ni kwamba ndivyo mtume alivyo, kwamba utampenda tu mtume, kwamba utamkubali mtume hata kama humpendi. Sio kama naeleweka? Utamkubali mtume hata kama humpendi. Ndio ulimwengu wa kimagharibi unalazimika kumkubali Mtume Muhammad na kumsifu Mtume Muhammad, kwa sababu asili yake hasa ni kusifika.
Na lazima umsifu Mtume Muhammad. Ukitaka utamsifu na usipotaka pia utamsifu Mtume Muhammad. Ndio sababu baba yake Mtume Muhammad, babu yake Mtume alipozogomwa na wazee baada ya kumuita jina Muhammad, baada ya kuzaliwa Abdul Muttalib, alimuingiza Al-Kaaba, alafu ndo akamuita jina Muhammad. Wazee walilalamika kwamba lima samaita bismilladhi lam yakun li ahadi min qaumika, mbona umemuita jina ambalo hakuna yoyote katika watu wako? Akasema arju an yahmadahu ahlul mashriqi wa ahlul maghribi kulluhum, nataraji kwamba watamsifu sana watu wa mashariki na watu wa magharibi, wote watamsifu Mtume Muhammad. Kwa nini wamsifu? Anastahiki kusifiwa. Sa Muhammad kwa maana yake ni mtu mwenye kusifika sana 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 sana. Nyinyi watu wa sarfa mnajua kwamba hiyo binau inafidisha nini? Takthir, kwamba ni mafuulu ambayo inafidisha takthir. Muhammad mwenye kusifika sana. Kwa nini aitwe hivyo? Ndivyo ilivyo, huna namna kutomsifu Mtume. Ndio maana kule akaitwa al-yatimatul asma, kwamba sifa zake haziwezi kufanana na yoyote katika huu ulimwengu. Tosheka tu na pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia, alipotangazia kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hii ni sifa kubwa sana ya Mtume Muhammad. Achilia mbali uchambuzi wa hiyo aya, lakini tosheka tu kwamba na hapa hakika amekuwa kwenu nyinyi Mtume Muhammad ni kiigizo kilichokuwa chema. Tazama tabia ya wafalme tu, utatosheka kwamba hii ni sifa kubwa. Atokee mfalme katika huu ulimwengu alafu amtangaze mtu mmoja katika raia wake kwamba jamani, mtu wa kumwiga katika ulimwengu msimwige yote ila huyu. Unadhani huyo mtu atatazama kwa jicho gani? Sasa aliyesema hivyo ni Allah Subhana, aliyeumba ufalme na wafalme na aliyeumba kila kilichokuwepo. Nini tuondoke nacho katika hadhara hii? Ndio swala la mwisho. Jambo la mwisho la kufuateni Mtume Muhammad hisan wa maana, kwa sababu mtume ukimkubali hisan wa maana unapata wale walioishi na mtume karibu, miji yao ilipata nuru. Tunaambiwa adatu biha hul sundusia, ardhi ilivishwa kama vile ardhi ilivishwa baada kurefuka, kama vile ilivishwa nguo za mapambo jamii ya Sundus, namna ilivyokuwa kijani kitupu, ardhi iliyokuwa kavu. Lakini wakati gani? Bibi Amina alipopata ujauzito wa Mtume Muhammad. Hapa ni huyo Mtume Muhammad yupo, ni hissan yupo, lakini maanawi ni nini? Maanawi ni tabia za Mtume Muhammad. Sisi watu wa mambo haya, hadhara hizi, tukitembea aonekane Mtume Muhammad katika mwendo, tukila aonekane Mtume Muhammad, tukivaa aonekane Mtume Muhammad, tukisema awe ni Mtume Muhammad. Kwa maana mafundisho ya vae katika kwenda na kuja, kutoa na katika kusimama na kukaa, katika kulala na kuamka, na kwa kila jambo mshika Mtume Muhammad, ulimwengu utasalimika na kila aina ya tabu na misukosuko, na kila aliyemshika Mtume atakuwa juu. Ukamilifu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya na tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maneno mazuri ya shekhe wetu, Mwenyezi Mungu ambariki, amjalie kila la khair. Tusemeni amin. Mlango wa